Watoto kwa wimbo moja, wanakwaya watakuja.
Be kindly affectionate to one another with brotherly love, giving preference to another. Love your neighbor as yourself. Remember, my friend, God is love. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, giving preference to another. Love your neighbor as yourself. Remember, my friend, God is love. Let's talk about love, love, love. Let's talk about love. Let's talk about love, dear friend. Talk about love. Let's sing about love, love, love. Let's sing about love. Let's sing about love, dear friend. Sing about love. Let's preach about love, love, love. Let's preach about love. Let's preach about love, dear friend. Preach about love. As you have done unto the least fortunate, you have so done unto the Lord. Greater commandment, love is more than burnt offerings. As you have done unto the least fortunate, you have so done unto the Lord. Greater commandment, love is more than burnt offerings. Let's talk about love, love, love. Let's talk about love. Let's talk about love, dear friend. Talk about love. Let's sing about love, love, love. Let's sing about love. Let's sing about love, dear friend. Sing about love. Let's preach about love, love, love. Let's preach about love. Let's preach about love, dear friend. Preach about love. Let's talk about love, love, love. Let's talk about love. Let's talk about love, dear friend. Talk about love. Let's sing about love, love, love. Let's sing about love. Let's sing about love, dear friend. Sing about love. Let's preach about love, love, love. Let's preach about love. Let's preach about love, dear friend. Preach about love.
Tunasemaje kwa watoto?
Amina.
Kwa nyimbo moja. Nyimbo moja.
Naomba ukimbie mpaka kitabu cha Marko 16 fungu la kwanza. Marko 16 fungu la kwanza, msomaji inasemaje? Soma Kiswahili cha kisasa.
Marko 16 mstari wake wa kwanza.
Inasema, Biblia inasema
Biblia inasema, baada ya siku ya Sabato,
baada ya siku ya Sabato, baada ya siku ya Sabato, ina maana Sabato imekwisha kupita. Alafu
Maria Magdalene,
Maria Magdalene,
Salome na Maria mama yake Yakobo
Salome na Maria mama yake Yakobo
walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu.
Walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu.
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili,
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili
walifika kaburini,
walifika kaburini
jua lilipoanza kuchomoza,
jua lilipoanza kuchomoza,
nao wakawa wanaambiana,
nao wakawa wanaambiana,
Nani atakayetuondolea lile jiwe
Nani atakayetutolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi?
mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama
Lakini walipotazama
waliona jiwe limekwisha kuondolewa,
waliona jiwe limekwisha kuondolewa,
nalo lilikuwa kubwa mno.
maana lilikuwa kubwa mno. Asante msomaji. Nilikuwa nataka nini? Kwamba baada ya sabato kupita, sasa alfajiri ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, baada ya sabato, Biblia imesema baada ya sabato kupita, baadaye alfajiri siku ya Jumapili, Mariamu, wale akina mama wakaenda pale kaburini kwa ajili ya kutaka kuupaka mwili wa Yesu mafuta. Hiyo imekuwa hapo. Nataka tuone ili tuelewe vizuri, Hivi ile siku ambayo Yesu alikamatwa na akauawa inaitwaje? Na Biblia inaisemaje? Na baada ya siku hiyo ni siku gani inafuata? Kitabu cha Luka, msomaji, Luka 23. Napenda tuanze nawe fungu la 50. Tunasoma mpaka fungu la 54.
Luka 23:50 inasema, kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu,
Inasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu,
mwenyekiti wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathaya.
mwenyekiti wa kijiji kimoja cha Wayahudi kinachoitwa Arimathaya.
Alikuwa mtu mwema anayeheshimika kabisa.
Alikuwa mtu mwema anayeheshimika kabisa.
Alikuwa akitazamia kuja kwake ufalme wa Mungu.
Alikuwa anatazamia kuja kwake ufalme wa Mungu. Ina maana alikuwa tayari kusubiri kuja kwake ufalme wa Mungu. Ina maana alikuwa tayari kumlaki Yesu mawinguni anapokuja mara ya pili. Kwa hivyo alikuwa anatazamia ufalme wa Mungu. Alafu msomaji,
Ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi,
ingawa alikuwa mmoja wa baraza kuu la Wayahudi,
hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao.
hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao cha kumuua Yesu.
Basi yeye alikwenda kwa Pilato
Yeye sasa akaenda kwa Pilato
akaomba apewe mwili wa Yesu.
akaomba apewe mwili wa Yesu,
Kisha akaushusha mwili huo
kisha akaushusha mwili huo, ina maana akauteremsha kutoka msalabani.
kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani,
Akauzungushia sanda ya kitani,
akauweka katika kaburi
akauweka katika kaburi
lililokuwa limechongwa kwenye mwamba,
lililokuwa limechongwa kwenye mwamba,
ambalo halikuwa limetumika.
ambalo lilikuwa halijatumika kumzika mtu yeyote.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
na maandalio ya siku ya Sabato
na maandalio ya siku ya Sabato
yalikuwa yameanza.
yalikuwa yameanza. Eti hebu sikiliza, siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yameanza. Hiyo ni Biblia inasema, ndugu zangu wapendwa, sio mimi. Kwa hivyo ni kwamba yani hata sasa hapa tulipo, ina maana leo ni maandalio, tunajiandaa kwa ajili ya kukaribisha Sabato ya Mungu. Na Yesu alipouawa ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, Ijumaa inaitwa maandalio ya siku ya Sabato. Ina maana watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuingia katika siku ya Sabato. Je, nawauliza swali, Ijumaa inapopita ni siku gani inafuata?
Jumamosi.
Ijumaa inapopita ni siku gani inafuata?
Jumamosi.
Kwa hivyo hiyo ndio ambayo walikuwa wakiisubiri. Baada ya Ijumaa kupita, inakuja Jumamosi ambayo ni Sabato takatifu ya Mungu. Alafu msomaji, tuendelee.
Inaendelea kusema,
Biblia inaendelea kusema
wale wanawake walioandamana na Yesu
wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya
kutoka Galilaya walimfuata Yosefu,
wakamfuata Yusufu,
wakaliona lile kaburi
wakaliona lile kaburi
na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa.
na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa.
Alafu Walirudi nyumbani
Alafu wakarudi nyumbani
wakatayarisha manukato
wakatayarisha manukato
na marashi ya kupaka mwili wa Yesu.
na marashi ya kupaka mwili wa Yesu.
Siku ya Sabato
Siku ya Sabato
walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria. Sheria ya nani?
Sheria ya Mungu
Sheria ya Mungu. Alafu
ya 24:1 Luka inasema,
24 Luka inasemaje msomaji?
Jumapili alfajiri na mapema
Jumapili alfajiri na mapema
wale wanawake walikwenda kaburini
wale wanawake wakaenda kaburini
wakichukua yale manukato waliyotayarisha.
wakichukua yale manukato waliotayarisha,
Walikuta lile jiwe limevingirishwa
wakakuta lile jiwe limefingirishwa mbali na kaburi.
mbali na kaburi. Walipoingia ndani
Walipoingia ndani
hawakuona mwili wa Bwana Yesu.
hawakuona mwili wa Bwana Yesu.
Inaendelea kusema, walipokuwa bado wanashangaa juu ya jambo hilo,
Inaendelea kusema walipokuwa bado wanashangaa juu ya jambo hilo,
mara watu wawili waliovaa mavazi yenye kung'aa sana
mara watu wawili waliovaa mavazi yenye kung'aa sana
wakasimama karibu nao.
wakasimama karibu nao.
Hao wanawake wakaingiwa na hofu,
Wao wanawake wakaingiwa na hofu, wakainama chini.
wakainama chini. Ndipo wale watu wakawaambia,
Ndipo wale watu wakawaambia,
kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu?
kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu?
Hayuko hapa, amefufuka.
Hayuko hapa, amefufuka.
Kumbukeni alivyowaambieni
Kumbukeni alivyowaambieni
alipokuwa kule Galilaya.
alipokuwa kule Galilaya. Asante msomaji. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tunasema nini? Ni kwamba Biblia inasema ina maana siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa ni Ijumaa. Ndio maana ndugu zetu wa Katoliki wakati mwingine inafika Ijumaa Kuu ile ambayo hawali nyama, kwa sababu Yesu siku hiyo ndio aliuawa, na wanashindwa kabisa kula nyama kwa sababu Yesu aliuawa siku ya Ijumaa. Na hiyo siku ya Ijumaa Biblia inaita ni siku ya maandalio. Maandalio ya nini? Maandalio ya Sabato. Na mwisho ilipofika jioni, Sabato ikaanza kuingia, na baada ya Sabato kuingia, wale akina mama wakarudi wakapumzika kama ilivyoamuliwa na sheria ya Mungu. Kwa hivyo walipopumzika, ilipofika Jumapili alfajiri na mapema, wakaondoka kwenda kutazama mwili wa Yesu kaburini. Na lakini si kwamba waliondoka kwenda kuabudu wapendwa, waliondoka kwenda kutazama mwili wa Yesu ili waupake mafuta. Na kumbe ikawa hata malaika waliopumzika siku ya Sabato, basi mapumziko yameisha na siku ya kumwabudu Mungu imepita, ikawa ni siku ya kazi. Ndio maana malaika wakaenda kung'ang'ana na lile jiwe, wakalitoa kaburini, bali walifanya kazi ngumu ya kulitoa, na Yesu akatoka kaburini na akaondoka kwenda Galilaya kama alivyowaambia wanafunzi wake. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwamba hakika Biblia ya zamani inaita siku ya Jumapili siku ya kwanza ya juma, lakini Biblia hiyo ambayo ni ya kisasa, ya Kiswahili cha kisasa, inasema Jumapili alfajiri na mapema. Basi mpendwa, ninapenda usome kile kitabu cha ndugu zetu wa Katoliki. Je, wao wanahitaji siku hiyo? Na uambie watu unasoma kitabu gani?
Hapa na kitabu cha Catholic kinaitwa Katekizimu ya maswali na majibu, inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki,
Hiyo ni hicho ni kitabu cha ndugu zetu wa Katoliki. Ndugu zangu wapendwa, naomba msomaji sasa usome na uambie unasoma aya gani.
ukurasa wa 133
Ukurasa wa 133 katika kitabu hicho inasema,
inasema hivi: katika Agano la Kale
katika Agano la Kale
Mungu aliitenga siku ya saba
Mungu aliitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu,
iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu,
kama vile yeye mwenyewe
kama vile yeye mwenyewe
alivyopumzika siku ya saba.
alivyopumzika siku ya saba.
Ilikuwa siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Yaani ilikuwa siku maalum ya wanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Katika Agano Jipya,
Katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma,
eti siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili.
kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya kwanza ya juma, Jumapili.
Kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu siku hiyo ya kwanza ya juma, Jumapili. Hebu ndugu zangu niwaambie, hivi ni nani alibadilisha? Yesu mwenyewe alisema msidhani ya kuwa nalikuja kubadilisha, nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kama ni kweli, ni nani alibadilisha? Hakuna. Ngoja, ni kwa sababu hatuna muda ndugu zangu, ningewafundisha muone haya mabadiliko yalitokana na nini. Na ni kwa sababu mwalimu yule ambaye ni wa Bible study, kama tungekuwa na muda au kama itawezekana kesho adokeshe kidogo, mtakuja mjue kwamba ilibadilishwaje na ni nani alibadilisha. Lakini si Yesu wala si Mungu. Na mpaka sasa wanaamini kwa hicho kitabu ambacho ni chao cha Wakatoliki. Wanaamini kwamba siku ambayo Mungu aliitenga ya kumwabudu wanadamu wote na yeye pia kama ilivyo sheria kawaida yake ni kwamba ni siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi, siku ya saba ya juma.
Waislamu nao wanasema hivi,
Ehe, na Waislamu wanasema ndugu zangu, mimi unajua uzuri wetu ni kwamba tuna vitabu vyote. Waislamu wanasemaje ndugu yangu?
kitabu cha Korani 16
Kitabu cha Korani 16
aya yake ya 124
aya yake ya 124 inasema, hakika
inasema, hakika siku ya Sabato
siku ya Sabato, hao ni Waislamu, siku ya Sabato
Jumamosi.
Jumamosi.
Asante.
Yaani hao ni Waislamu wanasema siku ya Sabato Jumamosi, hata wao wanajua. Hao ni Waislamu ndugu zangu. Wala hicho tunasoma kitabu cha Waislamu. Sasa sijui wewe yule ambaye bado utakuwa na maswali sijui, lakini Waislamu wanajua, Wakristo wanajua, hata Wakatoliki wanajua, hata serikali kwenye kamusi ukisoma wanakuambia kamusi kwamba Jumamosi ni siku ya saba ya kumwabudu Mungu. Hiyo ni kamusi ya dictionary ya shule, si ya, wala si ya kanisa lolote ile, wanakuambia hivyo. Ukisoma hata ukiwauliza wasomi waliosoma wamepata hilo na lipo hivyo na ndivyo ilivyo. Maana ndio maana ndugu zangu, sikuja kuwafundisha hapa maneno ya kubahatisha. Nataka niwafundishe maneno ambayo hakika hata mkienda serikalini mtayapata, mkienda kwa makanisa mengine mtayapata, na yatakuwa yakibaki hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hivyo ndio maana ndugu zangu wapendwa, nawaambia kwa kweli, soma Biblia, usitake kudanganywa na mwanadamu yule ambaye ana makusudi yake mwenyewe. Lakini wewe soma Biblia ili kusudi uielewe Biblia na Biblia kuongoze na hatimaye uweze kuwa kamili, unakamilishwa na neno la Mungu na Yesu akiwa ndiye kiongozi wako, na kuweke huru na ubaki kuwa huru kweli kweli.
Amina.
Naamini katika kujibu hiyo swali, kuongeza kujibu hiyo swali, nitafikia hapo ili niingie katika somo la leo kwa muda mfupi sana. Basi ndugu zangu, ningependa tuombe kwa sababu ya somo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani hata kule mbinguni. Maana watu wako Mungu wako tayari kwa sababu ya kusikiliza neno lako jioni ya leo. Baba wa mbinguni, naomba uwakubali na naomba wafungue masikio yao ili kusudi maneno ambayo tunajifunza jioni ya leo yaweze kuwa chemchemi ya uzima na kutuandaa zote kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu wa mbinguni, nimesimama mimi Yohana mwenye dhambi, lakini kwa sababu ulikubali kunitumia takriban majuma mawili, Baba naomba pia na leo siku ya kumalizia unitumia kama upendavyo, ili kusudi maneno haya ambayo nitayazungumza jioni ya leo yaweze kuwa ya faida kubwa kwa watu wa Nyanchabo na hatimaye yalete mabadiliko makubwa katika mioyo yao na yatuandae zote kwa ajili ya kumlaki Yesu mbinguni ajapo mara ya pili. Asante kwa kuwa umetusikia na utatenda aliyo mapenzi yako, maana ndio ombi na tumaini tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, napenda yani siku kuanzia jana mpaka leo ni siku ya kujibu maswali kidogo ambayo watu wa Mungu wanauliza. Kwa hivyo naomba tu kidogo. Nitakuwa na karatasi nyingine ambayo pia ina swali ambalo nitajibu, mara ndilo litakuwa somo Na nashukuru sana kwa wale ambao wanajaribu kuuliza maswali ili kusudi watu wengi waelimike na kuelewa kwamba ni nini Mungu anahitaji tukitenda tuje tuende mbinguni. Basi swali nasema ni swali ameuliza kwamba mbona ninyi tangu mje hapa hatujawahi kuona mmeshikwa na roho na kuanguka? Ni swali zito. Eti kuna watu wengi wamezoea kumbe eti kwamba kila mkutano unapokuwa sasa watu wanashukiwa na roho, wanaanguka na kujibwaga chini, wengine wananena maneno ya ajabu. Ndugu zangu, ngoja niwaambie wapendwa watu wa Mungu. Sasa nataka somo linasema jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Nataka tuelewe jambo hili na hakika muwe wasikilizaji wazuri, na pia nitaanzia mbali kama jana nilivyoanzia mbali. Yaani tunahakikisha kwamba ni Mungu anafanyaje, Roho wa Mungu anafanyaje kwa kazi kwa watu wake. Basi ndugu zangu, msije mkafikiri eti kwamba Roho wa Mungu anapokushukia eti mpaka kuangushe. Yaani hilo ndugu zangu, nataka muwe makini kujifunza neno hili, na limewasumbua watu wengi. Si kweli kwamba mpaka eti Roho anapokushukia Roho wa Mungu mpaka uanguke chini. Hilo ndani ya maandiko halipo ndugu zangu wapendwa. Labda wanaoanguka ni yule ambaye labda utakuwa na mapepo, na mapepo huyo labda kuna kipindi niliwaambia sisi hatuna uhusiano hata siku moja na mapepo ambao yanaweza yakawaangusha watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, ningependa msomaji tutembee na wewe mpaka kitabu kile ambacho mpaka kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu tunaona hii Roho wa Mungu alianza kufanya kazi na watu wa Mungu muda gani? Kitabu cha Hesabu, Hesabu 24 fungu lake la kwanza na fungu la pili. Msomaji tembea kwa haraka.
Biblia inasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa,
Biblia inasema, anasema, hebu rudia.
Basi Balaamu alipoona ya kuwa
Basi Balaamu alipoona ya kuwa
ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli,
ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli,
hakwenda
hakwenda
kama hapo kwanza
kama hapo kwanza
ili kutafuta uchawi,
ili kutafuta uchawi,
bali alielekeza uso wake jangwani.
bali alielekeza uso wake jangwani.
Balaamu akainua macho yake
Balaamu akainua macho yake
akawaona Israeli
akawaona Israeli
wamekaa kabila kabila.
wamekaa kabila kabila.
Roho ya Mungu ikamjia,
Roho wa Mungu akamjia,
akatunga mithali yake
akatunga mithali yake, akasema,
akasema, Balaamu mwana wa Beori asema,
Balaamu mwana wa Beori asema,
yule mtu aliyefumbwa macho asema,
yule mtu aliyefumba macho asema,
yeye asikiaye maneno ya Mungu,
yeye asikiaye maneno ya Mungu,
yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
yeye aonaye maono ya Mwenyezi,
akianguka kifudifudi,
akianguka kifudifudi
amefunguliwa macho.
amefunguliwa macho. Asante msomaji. Ina maana ndugu zangu wapendwa, Balaamu akashukiwa na Roho wa Mungu akatunga methali ya maneno ya Mungu. Yaani hakika ina maana alikuwa anasema maneno ambayo yanaleta matumaini kwa wana wa Israeli na yanawawezesha kuendelea kuamini kwamba kweli hakika huyu Mungu anamtumia. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka tuangalie tena Roho wa Mungu alitumikaje ndugu zangu wapendwa. Unajua ni kweli kabisa Mungu wa mbinguni aliamua kutumia roho wake kwa watu wake, lakini sasa si kwa kuangusha wala si kwa kusema maneno ambayo hayana maana, maneno ambayo hata hayasikiki kwa watu, bali ni maneno ambayo yalikuwa yanasikika wazi wazi na yanawasaidia na kuokoa watu wengi. Basi kitabu cha Waamuzi 3 fungu lake la 10, msomaji twende.
Waamuzi 3:30.
Waamuzi 3 fungu la 10, soma.
Waamuzi 3 fungu la 10, Biblia inasema hivi:
Biblia inasema,
Roho ya Bwana ikamjilia juu yake,
anasema Roho wa Bwana ikamjilia juu yake,
naye akawa mwamuzi wa Israeli.
naye Wa Israeli.
Akatoka kwenenda vitani,
Akatoka kuenenda vitani,
naye Bwana akamtia huyo Kushan-Rishataimu. Ni ngumu sana.
Ni ngumu ni kweli, lakini tutasoma hivyo.
Mfalme wa Mesopotamia,
Alikuwa ni mfalme wa Mesopotamia.
mkononi mwake,
Mkononi mwake,
na mkono wake ukamshinda
na mkono wake ukamshinda
Kushan-Rishataimu. Nayo nchi ikawa na amani,
Nayo nchi ikawa
ikawa na amani
na amani
muda wa miaka 40.
Muda wa miaka 40.
Kisha Othnieli,
Atulia kidogo. Ndugu zangu wapendwa, huyu ambaye Mungu, Roho wa Mungu aliyemjia akaleta amani katika nchi ya Israeli ambayo ilikuwa imekosa kabisa, alikuwa ni ndugu yake na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kalebu. Huyo alikuwa ni ndugu yake na Kalebu ambaye Mungu alileta roho wake juu yake na hatimaye akaondoka akawa mwamuzi wa Israeli na akaleta amani katika nchi ya Israeli kwa muda wa miaka 40. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Roho wa Mungu anapomshukia mtu, ina maana kwanza kabisa anakuwa na hekima. Tena jambo la pili, anakuwa ni mtaalamu wa kufundisha maneno. Jambo la tatu ni kwamba anakuwa na amani na hatimaye anaweza akaleta amani na matumaini kwa watu ambao huenda wamepoteza matumaini. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, huyu alikuwa ni Roho wa Mungu, alikuwa anawashukia watu wa Mungu ili kusudi anawaongoza kutenda mapenzi ya Mungu, ili kwamba hakika waonekane huyu mtu ni mtu wa amani, ni mtu ambaye analeta matumaini, si wa machafuko. Alafu ndugu zangu, tena Roho wa Mungu hakufikia hapo tu kuongoza watu wake. Basi kuna kitabu kingine msomaji, twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 15 fungu la kwanza na la pili. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie pale mpendwa.
Mambo Nyakati wa Pili 15.
15 wa Pili 15 fungu la kwanza na la pili. Soma.
Biblia inasema, ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria
Biblia inasema, ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Odedi,
mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa,
naye akatoka ili amlaki Asa mfalme wa Israeli, akamwambia,
akamwambia, nisikieni e Asa
nisikieni e Asa na Yuda
na Yuda wote na Benjamini,
wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye,
Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkitafuta ataonekana kwenu,
nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha
lakini mkimwacha
atawaacha nyinyi.
atawaacha ninyi.
Basi tangu siku nyingi.
Asante msomaji, nilikuwa nataka kufikia hapo. Ina maana ndugu zangu wapendwa, Roho wa Mungu alipomjia Azaria mwana wa Odedi, Azaria aliondoka kwenda kumlaki Asa mfalme wa Israeli, na akamwambia, nisikieni Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Ina maana huyu ni Roho wa Mungu ambaye alimuongoza Azaria kwenda kumwambia Asa maneno ambayo Mungu alikuwa anahitaji. Ina maana Asa aliposhukiwa na Roho wa Mungu hakuanguka, bali aliondoka akatembea na kwenda kumlaki Asa mfalme wa Israeli, akazungumza naye maneno ambayo Mungu alikuwa anahitaji, kwamba wakiyatenda Mungu atakuwa pamoja nao, lakini wasipoyatenda Mungu naye atawaacha. Huyu ni Roho wa Mungu. Unajua, nimeanza mbali na kitabu cha, nimeanza mbali na kitabu ambacho hakika wanasema Biblia Agano la Kale. Nimeanza na Agano la Kale na nije mpaka Agano Jipya. Tujue kwamba kumbe tangu Agano la Kale Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi, si kwamba amekuja kufanya kazi tu Agano Jipya. Alikuwa anafanya kazi tangu Agano la Kale, na alikuwa anaongoza watu wa Mungu kwa njia sahihi kabisa na kwa njia inayofaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Ngoja niwaambie wapendwa, hata sisi tulipokuja hapa, yaani maneno haya tunayoyasema Tunayosema tunaongozwa na Roho wa Mungu. Na bila Roho wa Mungu mimi Yohana nisingeweza kusimama na kusema maneno haya. Maana yawezekana kuna wasomi wengi wapendwa, akija ambiwa asimame hapa kwenye haka kajumba kalichokojengwa, ni msomi kabisa na digrii zake, lakini ukamwambia aseme maneno haya hataweza, kwa sababu bila shaka atakuwa bado hajashukiwa na Roho wa Mungu kuzungumza maneno ambayo yataleta wokovu kwa watu na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndio maana nawaambia hakika hata sisi tulipokuja na mgeni mwenzangu na hata waimbaji walikuwa na Roho wa Mungu, ndio maana wanasimama kwa ujasiri na kuimba nyimbo ambazo zinakuwa zinamtukuza Mungu na zinaleta utukufu wa jina lake, na hakika watu wanasikiliza kwamba kweli hawa ni watu wa Mungu, maana wameandaliwa kwa ajili ya uimbaji na wanaimba nyimbo ambazo zinaleta utukufu wa jina la Mungu wetu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu hakufikia hapo. Pia kuna nabii mkubwa sana ndani ya Biblia anaitwa Ezekiel, naye Mungu alitaka atumie Roho wa Mungu akaja akamshukia pia akamuongoza. Tunataka tuone, je, Ezekiel, wewe wakati Roho wa Mungu alipokushukia ulianguka au ulifanyaje? Je, ulioropoka maneno au ulifanyaje? Ezekiel, tunataka msomaji ukimbie mpaka kitabu cha Ezekiel 2 fungu lake la kwanza na fungu la pili na mpaka fungu la tatu, tusikie nabii Ezekiel anasema nini kuhusu Roho wa Mungu.
Ezekieli 2:1-3.
Soma msomaji.
Akaniambia,
Akamwambia Mungu, akamwambia Ezekiel, akamwambia mwanadamu,
mwanadamu, simama kwa miguu yako,
simama kwa miguu yako,
nami nitasema nawe.
nami Mungu akamwambia nami nitasema nawe. Asimame kwa miguu, Mungu aseme naye. Alafu
Naye aliposema nami,
naye aliposema na Ezekieli,
roho ikaniingia
Roho ikamwingia Ezekieli
ikanisimamisha,
ikamsimamisha. Yani roho ilipoingia ikamsimamisha imara,
hakuanguka.
hakuanguka chini wapendwa, bali Roho wa Mungu alipomwingia, Roho akamsimamisha. Na aliposimamishwa mpendwa, alisimamishwa afanye nini? Soma.
Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli,
Akamwambia mwanadamu, akamwambia mwanadamu, sasa kwa sababu umepata Roho Mtakatifu na kutuma kwa wana wa Israeli, aseme nini? Twende msomaji.
kwa mataifa wanaoasi,
Kwa mataifa wanaoasi, waliomwasi Mungu,
walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu,
wao na baba zao wamekosa juu ya Mungu.
naam hata hivi leo.
Naam, hata hivi leo. Ina maana hata hivi leo tunapozungumza, kuna watu ambao katika maeneo ya Nyanchabo wamemkosa Mungu na kumwasi. Ndio maana Roho wa Mungu tulipoalikwa na mipango hii ilipopangwa, Roho wa Mungu akanishukia mimi Yohana, akanisimamisha, akaniambia, Yohana, ondoka uende mji wa Nyanchabo, uende uambie hivi, kwa sababu wapo wale watu ambao ninawapenda, lakini naona wanaelekea kupotea. Basi waambie Mungu anasema nini. Msomaji, twende.
Inaendelea kusema, na wana hao wana nyuso zisizo na haya,
Niendelee kusema tena. Akasema wana hao watu wana nyuso zisizo na haya kama leo. Ngoja niwaambie wapendwa, sasa hivi watu wana uso ambao hauna haya kabisa. Maana unakuta yani watu unakuta ndugu zangu, yani hawana aibu kabisa. Unakuta mtu leo hii unakuta watu wengi wazee wanazaa na watoto wao waliowazaa. Unakuta akina mama wengi wanachukua watoto wao waliowazaa wakawalea wakanyonya matiti yao, lakini wanawachukua wanafanya kuwa waume zao. Yaani unakuta kabisa wapo, maana hawana haya kabisa, wana nyuso ambazo hazina haya, kama kipindi cha wana wa Israeli ambapo walifikia Mungu akaona kwamba sasa wamekuwa na nyuso ambazo hazina haya. Ina maana ndio maana akamtuma Roho wake akamshukia Ezekieli na akamsimamisha, na alipomsimamisha Mungu akazungumza naye, akamtuma kwa ajili ya kwenda kuwaonya wana wa Israeli wale ambao walikuwa nyuso zao hazina haya, wanatenda maajabu ambayo Yanamuudhi Mungu, kama vile ambavyo tumekuja Nyanchabo ili kusudi kama kuna watu ambao wana nyuso ambazo hazina haya, hakika waonywe na maandiko matakatifu na waweze kuonyeka, na mwisho Yesu awaandae na hatimaye kuwahuisha tena na kuwarejesha katika kanisa lake na waandaliwe kwa ajili ya wokovu na uzima wa milele. Maana ni kweli wapo hapa ambao wana nyuso ambazo hazina haya. Maana kwa nini niwaambie ndugu zangu, unaweza ukakuta mtu mzee kabisa ana akili zake, amezaliwa na watoto, lakini kwa sababu basi amechanganywa na kuchanganyikiwa, ndio maana unakuta hata wazee anaweza akapita hapo anapepesuka, hata anaamua tu kukojoa watu wa watoto wake wakiona, watoto wanaolingana na watoto wake, wazazi wake wakiona. Maana sasa tayari ametiwa uso ambao hauna haya, maana ni nyumba ya kuasi, maana amemwasi Mungu wa mbinguni, ndio maana anatenda maneno hayo. Lakini kwa sababu wapendwa watu wa Mungu, kwa ajili ya neema ya Mungu wetu wa mbinguni, ndio maana mafundisho haya yakaja tuonyeshe kwamba hakika Mungu wa mbinguni akiamua kuwatuma na kushusha roho wake kwa watu wake, wanaweza wakasema maneno yaletayo wokovu na uzima wa milele kwa watu wake, kwa wale ambao watakuwa tayari kutii na kuamini, na mwisho Yesu akija wataokolewa na kupata wokovu na uzima wa milele. Msomaji, napenda tuendelee.
Inaendelea kusema, na mioyo yao ni migumu,
Inaendelea kusema, anasema na mioyo yao ni migumu.
mimi nakutuma kwa hao,
Eti akamwambia Ezekieli, kwa sababu umepata Roho Mtakatifu na Roho amekushukia, amekusimamisha, mimi ninakutuma kwa hao uende kuongea nao.
nawe utawaambia
Nao ukawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao
Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia
kwamba watasikia
au kwamba hawataki kusikia,
na au kwamba hawataki kusikia,
maana ndiyo nyumba ya kuasi hao.
maana ndio nyumba ya kuasi hawa. Asante msomaji. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ndio maana tumekuja ili kwamba hakika tuwaonyeshe jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Roho wa Mungu hafanyi kazi kwa kuangusha watu na wagaragaza. Unajua kuna watu wana vituko duniani. Eti watu wa Mungu tuje hapa, watu kama hao waje wameoga vizuri, wamevaa vizuri, alafu mimi niamue kuomba hapa, watu waanze kuanguka, wanajipiga kwenye matope, wengine makamasi yanatoka kwenye nini, eti huyu ni roho wa Mungu. Roho gani huyu? Roho wa uchafu ambaye hata hawezi akaleta matumaini. Tena unakuta wanaanguka. Alafu ajabu ni kwamba wanaweza wakawa wanaanguka watoto wa kike tu, watoto wa kiume mimi siwahi wanaanguka. Alafu sijawahi kuona mimi tangia huyu hata huyu mwenyewe anaanguka. Eti ni watoto wa kike, alafu sasa unaenda unawashikashika, sijui wanakusanywa kusanywa na kina mama, sijui wengine walianguka vibaya, nguo zikatawanyika mpaka wakabaki tu nguo mpaka sandani zinaonekana, eti kwamba huyu ni roho wa Mungu. Roho gani huyu analeta machafuko ya namna hiyo? Alafu tena ndugu zangu, wanaanguka wale watu masikini. Yaani wapendwa, yaani ngoja, sijawahi kuona tajiri anaanguka hata siku moja. Hata siku moja sita, hakuna. Hata wahubiri wanalia, haujawahi kuona tajiri amesimamisha gari lake anaanguka eti ameshukiwa na roho. Hakuna. Wanaanguka wale watu masikini. Na tena sana sana wanaanguka wanawake na mabinti. Hajawahi kuanguka mwanaume, hakuna. Hivi kweli haujiulizi kwamba je, wanaume wao hawahitaji roho wa Mungu? Ni wanawake tu wanahitaji roho wa Mungu, na ndio wanashukiwa na roho wa Mungu. Eti ndugu zangu, hata kuna mwingine niliona mahali, sitamsema, lakini leo hii tena ukimwona utamhurumia. Akawa ni mhubiri hodari sana, akawa anaombea watu hasa wasichana, eti anawaambia nimemwombea hapo sasa tayari ameanguka. Unamwona ameanguka, lakini anakuambia kwamba hapo ameenda mbinguni, ameenda mbinguni na atarudi. Wewe umerogwa. Yaani wewe uende mbinguni, ufike mbinguni kwa Mungu alafu urudi kwa dhambi. Uende mbinguni urudi duniani. Alafu tumekuona wewe tumekuona hapo umelala na haujaenda mzima mzima, eti wewe umeenda mbinguni. Yaani wewe ni pepo. Yaani ndugu zangu wapendwa, alafu huyu aliyekuwa akiombea watu siku mbili tatu akakutwa na msichana ambaye alikuwa anawapa watu. Yaani ina maana akifanya hivi mkono watu wanapokea roho. Na oho, huyu ambaye watu walikuwa wanapokea roho kutoka kwa mikono yake, wanapokea roho kutoka kwa kitambaa chake, wanapokea roho Akakamatwa na msichana right akiwa anafanya naye uasherati na mambo ya upuzi. Mwisho leo ukimwona mimi napita pale sitasema yuko wapi, msije mkamwambia anaweza akanifisia pale, lakini hata niweza kwa jina la Yesu. Ninapita pale namuona leo siku hizi ni mlevi ambaye amelewa, anajikojolea na alikuwa anajidai kwamba ana roho wa nani? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akushukie kweli wapendwa. Roho wa Mungu akushukie alafu baadaye uanze kufanya mambo ya upuzi. Kuna watu wa Mungu wanasema eti ameshukiwa na roho, wana roho, wanarushia watu roho wa Mungu. Lakini unapokuta imefika wakati unaweza ukaenda kanisani unakuta wanarumbana mchungaji na mzee wa kanisa, wanapigana kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya mambo mengine. Unakuta eti huyu ndiye anasema kwamba ana roho wa Mungu. Hivi wapi ndugu zangu Ezekiel huyu ambaye alikuwa ni nabii mkubwa wa Mungu, alipoondoka na kwenda kuambia maneno wana wa Israeli, aliwaambia na hatimaye wakasikia, na akaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka alipolala mauti. Sio hao tu. Nataka nije kitabu cha Agano Jipya kidogo, alafu tufunge kipindi. Msomaji, naomba tutembee na wewe mpaka kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2 fungu lake la kwanza tunataka tusome. Nataka niwaonyeshe jinsi Roho wa Mungu anavyofanya kazi, si kama vile mnavyofikiria. Yaani msiendelee kudanganywa wapendwa, tunataka muangalie Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Kwanza msomaji, kabla hujasoma Matendo, tafadhali naomba kidogo ukimbie mpaka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la kwanza.
Biblia inasema hivi.
Ngoja kwanza upewe mic. Wewe ngoja upewe mic msomaji. Ngoja upewe.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza inasema hivi: wapenzi.
Haya, asante. Basi soma msomaji.
Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi,
Inasema, anasema wapenzi,
msiamini kila roho,
msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu, kwa
kwa sababu manabii wa uongo wengi
sababu manabii wa uongo wengi
wametokea duniani.
wametokea duniani, si mbinguni, wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hivyo ndio maana anasema msiamini kila roho. Si kila nabii anayesimama, kila mtu anayesimama anasema anarusha roho, unafikiri kweli ana roho wa Mungu. Yawezekana huyu hana Roho Mtakatifu, ana roho mtakatifu. Yaani mwelewe, wapo ambao wana Roho Mtakatifu. Yule ambaye anahitaji afanye vituko hapa, mlete sadaka aweke mfukoni na aende kula, lakini hakuna lolote. Maana ndugu zangu, kwa nini niseme hivyo? Ni mara ngapi wahubiri wengi wanahubiri wanasema wanarushia watoto wetu mabinti wanawarushia roho wa Mungu. Alafu kesho na kesho kutwa unakuta huyu mtu aliombewa na akaenda akapata roho akaenda mbinguni na akarudi. Alafu kesho na kesho kutwa unamkuta ana mimba. Je, alipoenda mbinguni alienda kupata mimba au alifuata mimba mbinguni? Unakuta wengi wanakuja siku kesho na kesho kutwa wanatoroshwa, wanaenda. Hivi mbinguni alienda kufuata upuzi huo au huyu ni roho gani alimuongoza kufanya mambo hayo ya upuzi? Basi ndugu zangu, ndio maana Biblia inasema msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho. Je, zatokana na Mungu? Maana manabii wengi wa uongo wametokea duniani wakiwa na makusudi yao, ni kama wale tuliokuwa tunawaambia.
Kama wale tuliwaambia kwamba kuna mtu anaitwa Yesu wa Tongareni, kuna wale tuliwaambia kwamba kuna Jehovah Wanyonyi, kuna wale tuliwaambia kwamba kuna Ondeto, kuna wale tuliwaambia kuna Yohana watano. Eti hao watu na mnaamini kwamba hao wana watu kutoka huko na wana mtandao mpaka humu tayari walishafika na wanaleta maneno hayo na wanamwabudu Yesu, watu wanamwabudu Yesu wa Tongareni na wakiendelea kabisa kupiga kelele kwamba na wao wana roho wa Mungu. Hivi kweli mtu anajiita Yesu duniani ana roho wa Mungu alitoa wapi? Na yule pia mimi nilipoenda kule kwao, maana niliwaambia kuna kipindi nilienda kuhubiri sehemu moja ambayo inaitwa sehemu za Misikhu. Kama kuna mtu umefika Misikhu, ukipita Misikhu tu alafu unaenda ukipita Misikhu kama unaenda Matunda hivi kabla hujafika, basi hapo hapo unakuta Tongareni hapo katikati. Na unapokuta Tongareni, mimi nilikuwa nikihubiri sehemu moja inaitwa Makuserwa, nilikuwa naona kwao huyu Yesu wa Tongareni ng'ambo hivi hapo karibu, na nikaona watu kabisa ana wafuasi wengi na wanamfuata nyuma kwamba kweli ni Yesu. Hivi huyu akikurushia roho, huyu ni roho wa Mungu? Ndugu zangu,
Shetani shindwe.
haya ni kweli. Basi ndugu zangu wapendwa, nilikuwa nasema nini? Ni kwamba wapendwa, amini kila roho, bali sijaribuni roho, je, zatokana na Mungu kweli? Haya, asante. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa tukizungumza maneno haya tunataka uthibitisho kamili. Basi msomaji, naomba sasa turudi kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume tuone wanafunzi wao wakati walipokuwa Yesu alipowaacha aliwaambia nini? Yesu alipowaacha aliwaambia nini, ndugu zangu wapendwa? Na mwishowe walipata nini? Basi msomaji, twende kitabu cha Matendo ya Mitume 2 fungu lake la kwanza na kuendelea.
Matendo ya Mitume 2 fungu lake wa kwanza inasema hivi:
Inasemaje?
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja. Tulia hapo kidogo. Unajua watu wanaposikia kwamba siku ya Pentekosti wanafikiri ni kanisa la Pentekosti. Hapana, sio maana hiyo. Hiyo siku ya Pentekosti ina maana ni siku 50 za mavuno. Siku 50 za mavuno. Ndio maana Biblia inasema siku 50 za mavuno. Kwa hiyo wapendwa, siku hizo 50 za mavuno zilipofika, basi ilikuweje msomaji? Tuendelee.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo.
uvumi.
Hiyo waya anafaa kuishika kama amekunja hivi.
Haya, tuendelee msomaji.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
wa nguvu ukienda kasi,
wa nguvu ukienda kasi,
ukaijaza nyumba yote
ukaijaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
kama ndimi za moto
kama ndimi za moto
uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Endelea kusema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi
Inaendelea kusema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
wakikaa, watu watauwa
watu wataua. Ina maana watu wataua ni watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu, ni wacha Mungu.
Watu wa kila taifa
Watu wa kila taifa walikuwepo pale Chini ya mbingu.
chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa,
Basi sauti hiyo iliposikiwa,
makutano walikutanika,
makutano walikutanika,
wakashikwa na fadhaa,
wakashikwa na fadhaa, yani wakashangaa,
kwa kuwa kila mmoja
kwa sababu kila mmoja
aliwasikia
aliyewasikia
wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana,
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama,
tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Hao wote wanaozungumza hapa sio wa Galilaya?
Imekuwaje basi
Imekuwaje basi
sisi kusikia mtu samahani, imekuwaje basi
Imekuwaje basi
sisi kusikia kila mtu
sisi kusikia kila mtu
lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Asante msomaji. Ina maana ndugu zangu wapendwa, wale wanafunzi waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, ina maana walianza kuhubiri na wakahubiri maneno ambayo kila mtu alikuwa anayaelewa. Kila mtu aliyekuwepo pale, yalikuwepo mataifa mengi chini ya jua, na kila mtu akawa anasikia, kila mtu akawa anaelewa kile wanachofundisha, na wakashangaa wakisema, imekuweje hao watu wote si wa Galilaya, lakini wanazungumza maneno ambayo tunayasikia? Na hayo maneno walikuwa wanazungumza, alikuwa anasemaje? Msomaji, twende.
Inaendelea kusema, Waparthi na Wamedi,
Naendelea kusema, hebu rudia.
Waparthi na Wamedi
Anasema Wapadi na Wamedi na Waalami
na Waelami nao wakao Mesopotamia,
na watu wote ambao walikuwa wamekaa Mesopotamia,
Uyahudi na Kapadokia,
Uyahudi na Kapadokia,
Ponto na Asia,
Ponto na Asia,
Frigia na Pamfilia,
Frigia na Pamfilia,
Misri na pande za Libya
Misri na pande za Libya karibu na Kirene,
karibu na Kirene, na wageni kutoka Rumi,
na wageni kutoka Rumi,
Wayahudi waongofu,
na Wayahudi waongofu,
Wakirene na Waarabu,
wa Kirene na Waarabu,
tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu
tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu
matendo makuu ya Mungu.
Matendo makuu ya Mungu. Ina maana wale watu baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu walikuwa wanasema matendo makuu ya nani?
Ya Mungu.
Matendo makuu ya Mungu. Ina maana hawa kuropoka wapendwa, walisema matendo makuu ya Mungu. Na matendo makuu ni kama haya ambayo tumeyasema katika maeneo haya. Ina maana tumefundisha habari za familia, tumefundisha habari za afya, tumefundisha habari za Biblia. Ina maana tena tunasema matendo makuu ambayo yanaweza kama mtu kiyazingatia, yanaweza yakaleta wokovu na uzima wa milele miongoni mwako na hata ndani ya jamii yako na familia yako, na wote mkawa na matumaini kwamba hakika Yesu atakaporudi, kwa sababu ya maneno haya ambayo mmesikia katika sehemu hii na kwa mkutano wao umetendeka majuma mawili, basi Yesu akija nanyi mtapata wokovu na uzima wa milele, maana kila mmoja amesikia. Na kwa bahati nzuri ni kwamba tulikuwa tunaongea lugha ambayo inaeleweka. Unajua, ngoja niwaambie, mimi ni Mkuria original sana na ninajua Kikuria cha ndani sana, lakini sikutaka kuongea Kikuria, maana najua kwenye mji wa Nyanchabo wapo wa Kisii, wapo Wajaruo, wapo Wateso, wapo watu wa makabila mbalimbali. Sasa ndio maana nikatumia lugha ambayo itaunganisha watu wote, kila mmoja apate neno la Mungu, kwa sababu mimi ninaongozwa na Roho wa Mungu, Roho ambaye anahitaji watu wa Nyanchabo waokolewe, ili kwamba siku Yesu akija wote waufurahie wokovu na uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndio maana nimetumia lugha ya Kiswahili kwa wingi sana. Ni mambo machache tu nimetumia Kikuria, maana hapa ni mchanganyiko na sikuweza kutaka mtu yeyote asisikie, maana Wakuria wanasikia Kiswahili, Wajaluo wanasikia Kiswahili, Wakisii wanasikia Kiswahili, Wateso wanasikia Kiswahili, na kila kabila iliyoko hapa, kila mtu hata Mkikuyu akiwepo anasikia Kiswahili. Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, kila mmoja amepata haki yake kama haki yake, na hatimaye aandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini ngoja niwaulize, Kama ningekuwa ninasimama hapa kila wakati, alafu mambo yangu ni kuanguka, ni kuanza kusema, hata ninapoanza kuomba ninaomba hapa.
Rivasaida Ribashimba.
Sasa hiyo ndugu zangu, ningewasaidia nini? Ningewasaidia nini? Maana ni maneno ambayo hayana tafsiri yake, wala hata mkiniambia ni tafsiri nisingeweza kutafsiri. Unajua wakati mwingine ndugu zangu wapendwa, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu, lugha ambazo hata unajua wakati mwingine mimi nawaambia kwamba kama kungelikuwa na lugha ambayo huenda kama Mungu asingeharibu lugha wakati wa kipindi kile cha mnara wa Babeli, yawezekana bila shaka huenda lugha ya Wakuria ndiyo ingekuwa lugha ya dunia. Maana kwa nini niseme hivyo? Ina maana hata ukienda kwa wazungu, mtoto akizaliwa anapoanza kujifunza kuongea anasema tata. Hivi ni wapi mliona hata Mjaluo mtoto akianza kujifunza kuongea lazima aseme tata? Awe Mkisii, awe Mkuria, awe Mteso, awe nani, wanaanza na tata. Kwa hivyo tata ni lugha ni ya Wakuria. Kwa hivyo yawezekana hiyo ndio lugha ambayo ingekuwa lugha ya dunia nzima, lakini basi kwa sababu kuna kila mmoja Mungu akachafua lugha pale kwenye mnara wa Babeli, ndio maana sasa hapa tunapokuja tena Mungu akaleta lugha ya Kiswahili ambayo inaunganisha watu wote, ili tuitumie na tufundishe watu wa Mungu bila kutumia malugha ya ovyo ovyo yale ambayo hayana tafsiri, ili watu wa Mungu waelewe, wasikie na hatimaye waokolewe. Ndio maana tunafundisha maneno haya katika mkutano kama huu, ili kwamba kila mmoja usikie. Na hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyotumika ndugu zangu. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyotumika. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo, nataka tumalizie kitabu hiki sasa. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 14, tunaanza na fungu lile la msomaji, anza na fungu la 10, tusome fungu la 11 na fungu la 12 tusikie inasemaje.
Wakorinto wa kwanza 14:10 inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Inasemaje? Inasema, anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
wala hakuna moja isiye na maana.
Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
Basi nisipoijua maana ya ile sauti,
nitakuwa kama mjinga
nitakuwa kama mjinga
kwake yeye anenaye,
kwake yeye anayenena. Tulia kidogo msomaji. Yaani ndugu zangu wapendwa, kama ningesimama hapa nianze kuongea malugha mengine, nianze kuomba kwa lugha ambayo hamusikii, ninyi mungebaki kuwa kama wajinga, kwa sababu hamusikii ninasema nini, wala hamuelewi ninasema nini. Lakini kwa sababu ninaomba kwa lugha fasaha ya Kiswahili na ninazungumza kwa lugha ya Kiswahili, ina maana mnanielewa na kunisikia. Ndio maana mnasikiliza maneno haya kwa makini na hatimaye yaweze kuleta wokovu na uzima wa milele miongoni mwenu. Tuendelee msomaji.
naye anenaye
Naye anenaye
atakuwa mjinga kwangu.
na atakuwa mjinga kwangu, kwa sababu ningeanza kunena hapa kwamba hapa, yani ningeonekana kama mjinga kwenu, kwa sababu kwanza hamusikii ninalolisema na pia hamuelewi ninasema nini. Na hata mimi mwenyewe ukiniuliza kwamba ulikuwa unasema nini, siwezi nikatoa tafsiri ya maneno hayo. Kwa hivyo nitaonekana mjinga, nanyi pia mtakuwa wajinga kwa maneno ambayo ninaongea ambayo hayana msaada na hayawezi yakawasaidia. Alafu msomaji, tuendelee.
12 inasema, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
12 inasema vivyo hivyo na ninyi, na kwa sababu mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho,
takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo,
takeni kwamba mzidi sana kuwa na karama za Roho
ili kulijenga kanisa.
ili kulijenga nini?
Kanisa.
Ili kulijenga kanisa la Mungu. Yaani takeni sana kuwa na karama za Roho ili kulijenga kanisa la Mungu. Alafu
Kwa sababu yeye anenaye kwa lugha
kwa sababu yeye anenaye kwa lugha
na aombe apewe kutafsiri.
na aombe apewe kutafsiri. Yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kutafsiri hiyo lugha. Alafu
Maana nikiomba kwa lugha,
maana nikiomba kwa lugha
roho yangu huomba,
roho yangu huomba,
lakini akili zangu hazina matunda.
lakini akili zangu hazina matunda. Ni kweli kabisa, Unapoomba kwa lugha, lugha ambayo haieleweki, roho yako ni kweli inaomba, lakini akili yako haina matunda. Maana yale maneno uliyokuwa ukiyasema hauwezi ukayatafasiri kwa watu wakayaelewa na yakawajenga na kuimarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Ni maneno yako tu ambayo hata wewe haujajui. Alafu
15 inasema, imekuwaje basi?
15 inasema, imekuwaje basi?
Nitaomba kwa roho,
Mtaomba kwa roho
tena nitaomba kwa akili pia.
na tena nitaomba kwa akili pia. Yaani unapokuwa ukiomba wapendwa, uombe kwa roho na pia uombe kwa akili. Ni kwa akili gani? Ni kwamba maneno yale unayoomba watu wayasikie, wayatafakari, yawasaidie na kuwaimarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini kama ni maneno ambayo hayana maana wala hayajulikani kwa watu, wewe unafanya vitu bure kabisa ambavyo havina maana. Maana hao watu hautawasaidia kitu chochote, wala hata wewe hautasaidika. Msomaji, ukimalizia fungu linalofuata nitashukuru.
Fungu la linalofuata linasema hivi: kwa maana wewe ukibariki kwa roho,
Nasema, kwa maana wewe ukibariki kwa roho,
yeye aketie mahali katika mahali pa mjinga
na yeye aketie mahali pa mjinga
ataitikaje amina
ataitikaje amina?
baada ya kushukuru kwako,
Baada ya kushukuru kwako,
akiwa hajui usemayo?
ya akiwa hajui usemayo. Maana wewe unasema, mtu anasema hapa eti sasa wewe utasemaje amina? Wewe ulisikia anasema nini? Yaani hatuna shida sasa nisemeje amina kwa vipi? Maana mimi alichokuwa nakisema sijui wala sikusikia. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu mimi tunawaambia tunapokuwa kwenye mikutano kama hii, maneno ambayo tunayatamka ni ya wazi wazi, maneno ya kweli, maneno ya kusoma maandiko matakatifu, maombi ambayo kila mtu anasikia na anaweza akaitikia amina kwa sababu amesikia. Umetaja mambo ya pointi ambayo unahitaji Mungu ayatende na ayatendee watu wake, hatimaye aweze kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hayo ndiyo matumizi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa la Mungu. Lakini matumizi mengine ya kusema ni sijui ni kunena, sijui kuangusha watu, sijui kufanya nini, hivyo ni vitu ambavyo Mungu wa mbinguni anashangaa kuona wanadamu jinsi wanavyojifanyia vitu vya ajabu na maneno ambayo hata hayana maana wala hayawezi yakaleta wokovu kwa watu hao. Ndio maana niliwaambia ndugu zangu wapendwa, watoto wetu wameharibika. Ni kweli mtakubaliana nami, watoto wetu wameharibika kwa njia hiyo kwamba wanaenda kuombewa, sijui wanaanguka, sijui wameshikwa na sijui na mapepo, sijui wamepokea roho. Yaani unakuta watoto sasa mwishowe akiamua kutumiwa na shetani kwa upande hata wa uzinzi, kwa upande wa ulevi, yaani anakuwa shida, anakuwa ni mtoto ambaye sio wa maana tena. Unaambia eti kabisa watu wengi mimi nashangaa watu wengi wanaoshikwa na wanaorushiwa roho, wanaopokea roho eti ni wasichana, tena watu maskini. Hivi hamjasoma kitu kwamba kweli inatokanaje? Hata yule mwenyewe kuja anayeomba kuja anguke hakuna. Yeye anakuombea tu, wakati mwingine anakusukuma, akiona uanguke anakuja anakusukuma ili uanguke. Ya watu. Yaani watu wa Mungu wamefanywa vituko ndugu zangu. Wamefanywa vituko na mbingu inashangaa kuona watu jinsi wanavyofanywa vituko. Na anahitaji miujiza tu. Eti kwamba uamini kile anachokisema na hatimaye ukitoa sadaka utoe ili apate chakula. Basi ndugu zangu wapendwa, naamini kwamba kwa hayo machache ambayo tumejifunza jioni ya leo, na sasa naona sabato imekaribia na sabato imeingia. Basi ndugu zangu wapendwa, Mungu wa mbinguni awabariki na watakase kwa jina la Yesu. Basi ningesema hivi, kwa sababu leo ni maombi ya mwisho ambayo sasa tunakamilisha ndugu zangu wapendwa, naomba tusimame wote kwa ajili ya maombi. Naomba tusimame wote kwa ajili ya maombi. Na ningeomba wale watu ambao hakika tunawaandaa kwa ajili ya ubatizo, tunawaandaa kwa ajili, kuna watu wamejitoa, na kama upo ndugu yangu, ubatizo ni bure, hakuna gharama, haugharimii kitu chochote.